Habari gani wanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Amber Lulu pamoja na mzazi mwenzake Mr.
Yep.
Boshan ambaye wameshaachana kwa sasa hivi.
Kulingana na maelezo ya Amber Lulu mwenyewe, Kipigo ndio kimesababisha wakatengana, kwa sababu akaanza kumpiga akiwa ni mjamzito, akapigwa, amejifungua akaendelea kupigwa mpaka yani akasema sasa ikafikia point akasema kwamba hapana, na watu wakawa wanamshauri kwamba kama vipi achana naye kabisa, kwa sababu yule mtu ambaye anakupiga kila siku inakuwa sio shikaji, mwisho wa siku atakuja kuumize, alafu ubaki unauguza nani majeraha.
Kipigo.
Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukafanya maamuzi mazito.
Unateseka.
Na Diva alimshauri pia, kwa nini usifanye maamuzi? Kwani umeng'ang'aniwa pale, unajua zile, kwa sababu unaona kama mtu unapigwa. Na Diva sasa, mimi sipendi mwanaume ambaye anapiga. Naye kweli akafikia point akasema kwamba hapana, nimechoka. Ujumbe wa mwisho akasema kwamba au kwa sababu wewe umeshazoea gerezani ndio maana hata kunipiga na kuniumiza huoni shida yoyote.
Alikuwa anamwambia mzazi mwenzake.
Ule ujumbe wa mwisho ambao aliandika mwanadada Amber Lulu alimwambia hivyo hivyo kwamba au kwa sababu umeshazoea gerezani ndio maana hata kunipiga hauogopi na huofi, yani huofi chochote kama nitafungwa, kwa sababu mtu labda anaweza kama vile gerezani sana. Sasa wapi ambapo sije kwenda mimi? Kwa hiyo mimi nitaweza kupiga mimi, unajua zile. Kwa hiyo mdada akasema kwamba hapana, nimefikia point nimechoka, akaamua kujiachia, kujiondoa mwenyewe. Sasa kwamba amelivua pendo, akasema kwamba hapana, wewe acha nipambane na mwanangu na wewe endelea na maisha yako.
Sasa kipindi ambacho wanadeti mpaka akapata mimba akapata mtoto, walikuwa wanavumiliana au?
Kwamba
Sababu anasema pia hata kwenye ujauzito wake alikuwa anateseka.
Alipigwa, alikuwa anapigwa. Sasa huenda kipindi kile anaanza mahusiano alikuwa mshikaji ni mpole, unajua. Halafu pia mshikaji sema ni kwamba wao tunasikiliza upande mmoja. Yaani wao tunasikiliza tu upande, atakaye time kuongea tunaishi nalo hilo kwamba huyu hapa anapigwa, lakini kuna visababishi mpaka mwanaume anakupiga. Unajua yule sio kwamba eti labda ni from nowhere tu anakuamua kukupiga bila sababu. Huenda sometimes kujikuta ustar. Juma alikuwa kusema kwamba sometimes nanyi dada zetu mnajifanya mnakuwa na washikaji, mna date na washikaji, lakini unajiona mimi ni star zaidi yako, unakuwa umetia kiburi kile. Kwa hiyo mshikaji anakuwa na mind kwamba wewe anachukuaje huyu, ananidharau kwa sababu yeye ana jina kubwa, kwa sababu mshikaji ni jina lake, ana jina lakini anaweza kumfikia Amber Lulu. Unajua lazima tukubali kwamba Amber Lulu kidogo ana jina kubwa kuliko mzazi mwenzie, umeona.
Ndio.
Kwa hiyo unajikuta salama dada zetu wanakuwa wanawachukulia wale watu, mimi nakuzidi kichwa, anamletea jeuri ambazo hata hazina maana. Mshikaji anakuwa na panic na yeye kwa sababu yeye sio mtu ambaye labda mluko na akili ya kupiga bila kosa, alafu unajua kwamba una mimba, ni mjamzito, una mtoto mdogo, alafu anakupiga. Kuna sababu ambayo inapelekea mtu anakuwa na panic, anafikia hatua ya kukupiga. Huenda ni hizo.
Sasa Amber Lulu bwana, kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuandika ujumbe. Mbona ex wangu kachakaa hivyo?
Kwamba kisa yake kachakaa.
Mbona ex wangu kachakaa hivyo?
Kwa mwambo ukimwangalia kweli kama vile kachoka au Au picha tu imetoka vibaya tu hapo na
Wanawake ni wa hivi hivi tu jamani.
Kwa ex kwa hiyo anamuona kama vile kachakaa. Wanawake hao bado wanakuwa na bado wanamtaka huyu.
Nisimuone kakwambia bado namtaka.
Unakuta bado anatamani kuwa naye. Hawezi jua kwa sababu mtu ambaye unamfuatilia kila siku. Unakuwa unafuatilia huyu hapa kafanya nini, kaposti nini, alafu unakuja kuandika vidongo, basi ujue bado unamfuatilia. Kuna kipindi fulani hivi huyu mshikaji aliandika, ilikuwa ni Insta story, aliandika ujumbe fulani wa kupondea wanawake, sio unafanya mwanamke sana anayeongeongea sana si ni nini. Huyu hapa akaja kusema kwamba Amber Lulu akasema kwamba mwanaume halisi wao ongeongee ovyo ovyo mtandaoni. Kwa hiyo inaonekana anamfuatilia na wanafuatiliana wote, bado wanapendana.
Kwamba mwanaume aliandika kule kitu.
Kaliandika kitu afu akaja akasema kwamba mwanaume halisi huwa ongeongee mtandaoni. Kuna bado wanafuatiliana, wanapendana, wanachunguzana, wanafuatiliana chini chini. Ni vizuri pia.
Juma Lokole hapa akaja akasema kwamba mama mlezi ATM imekata.
Kwa maana yake mama mlezi ATM imekata.
Mama mlezi ATM imekata.
Kwa nani? Kwa hiyo huyu hapa Malundo alikuwa anamlea au kwa mama mlezi ATM ya kule kijana imekata ndio maana kachakaa.
Wenda.
Huenda moto umekata kabisa sasa hivi, yani moto upande wala ushu.
Wanaolelewa vijana mjini wengi.
Wengi sana mseleleko wengi sana, yani siku hizi wengi mno. Vijana siku hizi hatufanyi kazi.
Kazi yake ni kuteleza na vumbi tu na mkongo.
Vijana siku hizi hatufanyi kazi. Tunakuwa yani kazi yake ni kukaa kwenye kijiwe sema mwanangu jana mwanangu sawa. Kuna dawa fulani hivi achana mkongo. Kuna dawa mwanangu, yani manzi ya kuacha wachomoi. Hao ndo vijana wanataka kulelewa sasa. Wanataka wapate maisha ya mseleleko. Maisha magumu sasa hivi. Kwa ukipata mwanamke ambaye anajiweza weza fresh tu, hata mimi nasema naweza na mimi naweza nika fresh tu. Na tunajenga.
Nani wewe?
Ya fresh tu. Sababu Kuna mtu anayependa shida bana. Asubuhi tuna yapo 300,000 utafanya, unafanya unachotaka wewe mwenyewe. Haya sasa namna gani maisha si ndo hayo sasa.
Kwa swala ni awe na hela.
Pesa iwepo. Pesa iwepo, mimi tutafuta mengine hayo. Fresh tu kama yuko atajitokeza, mimi nipo bana, niko free.
Huyu hapa akaja akasema kwamba si wanawake huwa tunawaza, sijui wanawake huwa tunawaza nini jamani. Hivi Amber ni wakuzana huyu kipini kweli?
Wenyewe huwezi jua alimpendea nini. Unajua usimchukulie mwanaume kaanza kuona kama yaani mimi kweli nizee na huyu, ila wenyewe ujue walipatana wapi mpaka kufikia hatua kukubaliana na kuzaa.
Huyu hapa akaja akasema kwamba mapenzi ni mabaya.
Alipenda.
Penda.
Unakuta mshikaji alimlizisha hata kwenye 6 kwa 6. Akasema kwamba yule mkaka yule, yule mtoto yuko smart, ngoja nimtafute. Kule kutafutana mara kwa mara mpaka mazoea yakawepo. Unajua mapenzi wake ni mazoea. Unaweza ukaanza mahusiano na mtu mwanzoni ukawa humpendi, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda yale mazoea umemzoea nini, mcheshi nini, vitu kama vile sasa nishamzoea, ni bora tu niishi naye huyo.
Ndo yale ya Nandy, nimekuzoea.
Kwa mazoea ndo yanasababisha mtu anakuwa kwenye mahusiano hata kama alikuwa hata hakutegemea kuwa na yule mtu. Mazoea tu, yani nishamzoea, yani bora tu arudi tu hivyo hivyo, japo simpendi kivile, yani sema tu ni mazoea tu yani. Yanawatesa watu wengi ni mazoea.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mimi siamini mpaka kesho. Kaa jamani, huyu ni wakuzana Amber Lulu. Kwa sababu kwamba na hicho kipini puani kama babu yake Chidi Benz. Kwa sababu kwamba mgomvi kwamba mgomvi huyu Kamisi Makonde.
Nani Amber Lulu.
Amber Lulu.
Kwamba kuanza kumchokoza mwamba amemisi kipigo. Lakini yeye anaweza akasema kwamba sio mimi, huo ujumbe ulikuwa sikuandikia wewe. Ex wangu kuna maex wengi sana.
Huyu sasa kwamba kuchamba kwingi jamani. Kwa sababu kwamba dui mbona ni hatari. Kwa sababu kwamba hilo ni mwanaume hilo mwanaume chafu. Sasa kwamba tatizo ni hela jamani, pesa ndo hamna vijana wa mjini.
Ndio maana wanakubali kuishi maisha ambayo hata mengine ambayo sio. Unaamua kulelewa, tunakuwa na wewe unakuwa miongoni mwa vijana ambao wanalelewa.
Kwa sababu kwamba ndo maana unapigwa mpumbavu wewe. Mwenzako katulia, wewe unamwanza unamchokonoa. Kwa sababu kwamba kipindi mwanaume vipi? Kwa sababu kwamba che kavaa minyororo ya mbwa, alafu sasa hivi hana kitu kabisa. Anasema maana ulikuwa unamlisha akapata nguvu ya kukutwanga. Sasa hivi upepo ukipata kwamba sasa hivi upepo ukipita anaanguka nao.
Mambo yamekuwa magumu sana.
Ndio imebaki nyanga nyanga.
Mambo alikuwa unamlisha afu anapata nguvu ya kukupiga. Unakuwa una chakula chako afu anakunyosha. Hatari sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.